Crazy Rocket now available on PMBet.
Tamatika siku ya kilele cha sherehe za Simba Day na tumepata wasaa kukutana na Godlisten Muro. Bwana, leo nimekuona vizuri zaidi ulivyokuwa unalichambua tamasha. Maana ulianza kuliangazia tamasha lakini ukaja ukauangazia mchezo. Pengine tuanze hapo kwenye tamasha. Ni tamasha la namna gani? Tamasha lenye tofauti kiasi gani na matamasha yote ya Simba kama tulioyazoea?
Unasikiaga ile kauli ya "you are looking good even in a broken mirror", unaonekana vizuri hata kwa kioo kilichoharibika, ndo wewe unavyoonekana.
Kisa nini sasa? Mbona tumehama mada?
Umependeza, Umekwenda sawa na tamasha lilivyokuwa.
Sio mada yetu lakini. Sawa.
Yes, Kaina, imekuwa ni tamasha kubwa, imekuwa ni sikukuu ya mpira. Mimi football siku zote huwa nasema kwa sisi walevi na machizi wa football huwa tunasema hizi ndio sikukuu zetu, ndo Christmas zetu, ndo Idi zetu, ndo birthday party zetu. Kwa hiyo kwa ulimwengu wa soka haya ndiyo matukio ambayo yanafanywa na matukio na vilabu vikubwa, yanafanywa na makampuni makubwa. Unapoelekea katika msimu mpya wa kikazi ama msimu mpya wa kimashindano kwa vilabu, lazima uonyeshe kwenye hadhira yako inayokusupport nini ambacho umekibeba. Na kwa Simba Sports tamasha lao ambalo waliliasisi kwa muda mrefu, unaweza kusema ndio waasisi wa matamasha haya katika ligi yetu, katika taifa letu, wameendelea pale ambapo wamekuwa wakiishia. Na so far so good kwa leo ambacho kimeonekana katika maeneo yote kuanzia burudani, eneo zima la utambulisho wa wachezaji, lakini kulikuwa kuna benchi jipya la ufundi la mwalimu Fadlu Davids, kocha wa zamani wa Orlando Pirates. Nafikiri kwa kuanzia tu tamasha limekuwa bora bora bora. Kama mwaka jana lilikuwa labda la kiwango cha asilimia 95, mwaka huu anaweza kuwa wameongeza tatu zingine ama nne zingine, Hawajashuka.
Hawajashuka kiwango. Sawa, lakini mwisho wa siku tumeona wameelekea katika mchezo wa mechi ya kirafiki dhidi ya Red Arrow, APR. Red Arrow nimefananisha, naona siku ishabadilika hapa sasa hivi. Lakini unazungumziaje mchezo ulikuwaje? Simba wamefanikiwa kuonesha upinzani wa kiasi gani kwa wapinzani wao?
Na hujateleza ulimi wako Kaina, kwa sababu Red Arrows alicheza na APR finali ya Kagame.
Yeah, Kagame Cup.
Naona bado taswira zipo kichwani. Yes, nafikiri APR timu ambayo wametoka kucheza juzi Da Port Kagame Cup, wamecheza mchezo wa finali japo walipotezwa kwa mikwaju ya penalty 10-9 dhidi ya Red Arrows mabingwa wa Zambia, na wao APR ndio mabingwa wa ligi kuu nchini Rwanda. Wao tayari walikuwa na testi ya kimashindano kutoka kwenye michuano ya Kagame. Kwa hiyo ulikuwa unawaona pattern zao, miundo yao ndani ya kikosi, namna ya uchezaji, ulikuwa unaona kuna kitu ambacho wanakitekeleza cha moja kwa moja kutoka kwa mwalimu wao Darko Novic. Lakini kwa Simba Sports ulikuwa unaona kuna vipindi tofauti tofauti ndani ya mchezo ambao vilikuwa vinakupa taswira tofauti. Mwanzo kabisa wa mchezo tunaweza kusema mwalimu Fadlu Davids ameigawa mechi katika vipande vitatu. Kulikuwa kuna kipande cha kwanza cha wachezaji ambao wengi walikuwepo msimu uliopita. Ndio umeona partnership ya Ngoma na Mzamiru, umemwona Che Fondoh Malone japokuwa kaongezewa Karaboue Chamou.
Shamu.
Naam.
Ile chemistry yao umeionaje kwanza? Nimesikia baadhi ya comment za pembeni yangu ambao wanasema yes, hapa kuna kitu.
By the way ni standard bora defenders kutoka ukanda wa West Africa, Afrika Magharibi. Karaboue Chamou alikuwa top defender kwenye ligi ya Ivory Coast, lakini anakutana na Che Fondoh Malone ambao ni mwenyeji wake, sababu Che Fondoh naye alipokelewa na Inonga msimu uliopita. Inonga ameondoka, amempokea Karaboue Chamou. Walikuwa na partnership nzuri, lakini tunasema ubora wao utaendelea kudhihirika namna ambavyo watakuwa wanakutana na timu ambazo zina challenge kubwa tofauti na ambayo APR iliyokuwa imeanza na Victor Mbaoma, kijana kutoka na Kameruni ambaye alikuwa anafanya katika ubora wao. Lakini kwa maana tu ya kipande cha kwanza ndio hicho kilikuwa cha wachezaji ambao mwalimu amewakuta wengi wao walikuwa wameshaunda sana skeleton ya timu kwa msimu uliopita. Kipande cha pili ndicho ambacho mashabiki wa Simba watakuwa wamekifurahia zaidi, kwa maana ya kutaka lile pira biriani ambao walilimisi muda mrefu baada ya kuingia kina Deborah Fernandez ambao wanamtamka Dibra Fernandez, Mavambo, lakini vile vile kikosi kizima ambacho kimekuja kuleta mabadiliko katika kipindi cha pili, hawa kina Mukwala by the way walianza first half.
Dibra Fernandez. Mutale. Nasema achoki bwana.
Yes, Joshua Mutale. Naam, lakini unaona second half kikosi cha pili ambacho ndio unaweza ukaona taswira ya Simba huenda ikawa imeegamia hapo. Performance nzuri ya wachezaji wazawa kama Kevin Kijiri kwangu mimi amenimpress sana, Edwin Balua aliyofunga bao, lakini zaidi sana kuna wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye kikosi Hao unaona kina Valentin Nouma, unaona kuna vitu vipya ambavyo unaweza ukatarajia kuviona mbeleni kwenye msimu. Kikosi cha tatu ama kipande cha tatu ndio unaona mwalimu aliamua kumaliza na wachezaji ambao kwa taswira tu ya haraka unaona hata kupata muda wa kucheza uwanjani unaweza ukawa ni mgumu kulingana na ni machaguo ya pili mpaka ya tatu. Unaona kina Duchu wampata nafasi, kina Mohamed Abdulrazak Hamza, akina Hussein Kazi ambao ni kama mwalimu aliamua kuona kuna ladha nimewapa kwenye kipande cha pili, lakini kipande hichi cha tatu basi kikamalizie kufanya ile game management na kuweza kutunza nguvu. Kumbuka tarehe 8 watakuwa na mchezo wa dabi. Leo ni tarehe 3. Utaongelea kesho tarehe 4 wanafanya recovery tu ya misuli baada ya mchezo huu wa leo. Maana yake utakuwa na tarehe 5, 6, 7 za kujiandaa dhidi ya Young Africans kwenye nusu finali ya Ngao. Kwa hiyo ndio maana unaona mwalimu alijaribu kutoa nafasi kwa walau kila mchezaji kufanya ambacho anaweza akakifanya uwanjani kwa ajili ya kupata ile game fitness. Hautegemei kuona watakuwa na mechi nyingine katikati kabla ya kucheza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo so far so good imekuwa ni miongoni mwa mechi bora, hasa ukiwatazama APR ni timu ambayo tayari ilikuwa imeshatoka kupata utimamu wa kiushindani kutoka kwenye michuano ya Kagame.
Shukrani bwana.
Asante sana Kaina.
Swali langu moja la mwisho.